Hii ni Success Path Network, naitwa Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalam na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia. Leo nitakwenda kuzungumzia swala zima la dilema au hali ya sintofahamu. Mara nyingi watu wengi wamekuwa katika hali ambazo binafsi wanashindwa kuchukua maamuzi au kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na migogoro mbalimbali ambayo wanakutana nayo kwenye maisha yao. Mgogoro unaweza ukasababishwa aidha kwa kusababisha au unaweza ukatokea ghafla wenyewe. Sasa kuna mambo ya msingi sana ambayo wewe mpenzi mtazamaji wa Success Path Network unapaswa kuyafahamu kwamba ili mgogoro utokee lazima kuna vitu vinne ambavyo huwa vinatokea. Jambo la kwanza wanasema kwamba hii ni epistemic dilemma au hali ya kutokufahamu nini ambacho kimeingia ndani ya ratiba zako. Epistemic dilemma inawakuta watu mbalimbali na pengine hata wewe pia. Kuna muda unaweza kuwa umepanga ratiba za kufanya katika shughuli zako. Pengine umepanga kufanya kitu fulani labda pengine asubuhi, mchana, jioni, lakini zile ratiba hauzifuati. Na pengine haushangai, unasema sasa hii sijui kwa nini imekuwa hivi. Yaani haushangai kwa ile hali ambayo imetokea. Labda pengine unajikuta tu hauwezi tena kufanya hicho kitu au hauwezi kuamua. Umeshaainisha mambo ya kufanya lakini hauwezi tena kuamua. Na labda pengine inaweza ikawa umeamua kufanya kitu fulani ila kinatokea kitu ambacho pengine kinakuhitaji wewe uweze kuonyesha hali ya ubinadamu. Tunasema hii ni ontological au hali ya altruism, kwamba anajaribu kufanya kitu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Hii ni namna ya dilema ambayo inakuta watu wengi sana pia, kwamba umeshapanga pengine kuwahi kwenye tafrija fulani na muda umefika na upo safarini, imetokea pengine labda kuna mtu anahitaji umsaidie pengine kumvusha barabara au pengine wanafunzi au pengine kuna mzee kaanguka mahali na wewe unatakiwa uweze kuonyesha uwajibikaji katika hilo na hakuna mtu mwingine yoyote. Kwa unajikuta tu tayari umeingia katika hali hiyo ya sintofahamu na unakuwa katika njia panda. Aidha uchague kuwahi unakokwenda au pengine umsaidie huyu mtu uchelewe. Hiyo ndio sintofahamu. Namna ya tatu ambayo inasababisha hali ya sintofahamu mgogoro ndani yako ni kwamba tunaita hii ni self-imposed. Kuna muda unaweza ukausababisha mgogoro wewe kama wewe mwenyewe. Nikiwa na maana kwamba kuna nyakati unaweza ukaamua pengine kumtania mtu. Unajua sio kila mtu anapenda kutaniwa. Kuna muda inahitaji uwe serious. Inahitaji uwe na umakini. Unapomtania mtu ambaye hapendi matani, kitakachotokea ni kwamba huyu mtu anaweza akakuchukia moja kwa moja, au anaweza pengine akakutenga. Unajua kila mtu ana aina za watu ambao amewatenga, amewaclassify. Sijajua wewe binafsi upo katika kundi gani za marafiki zako. Pengine hata wewe pia unaweza kuwa una watu fulani ambao umewaclassify kwamba huyu rafiki, hawa ni watu wa kutembea nao, pengine kupiga nao story, hawa marafiki ni watu pengine wa kufanya hivi. Kwa kila mtu ana makundi ya watu au marafiki ambao amewaclassify au amewatenga katika makundi maalum. Sasa pengine wewe unaweza kuwa unawatania watu ambao hawataki kutaniwa, au pengine unawadanganya watu ili hali wao binafsi wanaujua ukweli. Kuna muda unaweza kupigiwa simu na mtu, bwana uko wapi? I say niko nimelala bwana chumbani, au pengine labda nimetoka kidogo, wakati yeye yupo nje anakusikia upo unazungumza na simu ndani. Sasa hii ndio hali ya sintofahamu ambayo ni self-imposed, kwamba self-imposed imetokea kwa kuiamua wewe mwenyewe, umeipanga. Namna nyingine ya sintofahamu ya nne tunasema kwamba hii ni world crisis, kwamba ni ile hali ambayo kuna jambo moja limetokea la kitaifa au la kidunia, kwamba hakuna mtu ambaye pengine anaweza kuliepuka. Yaani imetokea tayari na watu wote wanafahamu kuhusu hiki kitu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuweza kujilinda. Kwa mfano, kuna corona imetokea. Kwa kila mmoja anafahamu kwamba lazima avae mask, lazima aweze kukaa hatua 100 ili kuepusha maambukizi au kuweza kujilinda asiweze kuambukizwa na ugonjwa huu wa corona. Sasa utafanya nini sasa? Pengine labda wewe mwenyewe upo katika hali ya sintofahamu, nini ambacho huwa unakifikiria kwenye kichwa chako? Pengine hata wewe unanisikiza sasa hivi leo, huwa unakutana na hali hizi nne. Sasa haya ni makosa manne katika maamuzi ambayo watu wengi wanafikiria, na hapa ndipo ambapo huwa wanashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Jambo la kwanza nasema kwamba ni sunk cost fallacy. Sunk cost fallacy hii ni ile hali ya wewe kuhisi kwamba hauwezi pengine kuamua, hauwezi kuamua kwa sababu ya kuwekeza nguvu fulani katika jambo fulani. Labda umemdanganya mtu fulani kuhusu kitu fulani. Haya, tuchukulie mtu kaja nyumbani kwako, umemwambia kwamba wewe haupo na anakusikia unazungumza na simu, na yeye yuko nje. Atakapogonga mlango akamwambia bwana usio huko ndani, utafanya nini? Utajaribu kukataa, kudeny kwamba mimi bwana nilikuwa tu nakutania. Hapana, ni kweli nilikuwa ndani ila nilikuwa nakutania, au mimi kweli bwana. Yani hawezi kukubali kwamba ile ambayo umelifanya ni kosa. Kwa hiyo mwisho wa siku unajaribu kumconvince au kumshawishi yule ambaye umemkosea kuona kwamba ulichokifanya sio kosa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili unasema kwamba hii ni hindsight fallacy. Hindsight fallacy ni ile hali ya 20/20. Yaani kana kwamba wewe unajaribu kumuonyesha mtu kwamba kile ambacho umekifanya ulijua lazima kitakuwa vile. Unaweza kumwambia tena, mimi nitaka nifanye hivi ili tuone itakuwaje. Au pengine mimi nilijua tu nikikwambia hivi utasema kitu fulani. Yaani unamtengenezea mazingira ya kukuamini kwa kile ambacho umekifanya. Au pengine unajitengenezea mazingira ya wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako kuona kwamba hiki ambacho umekifanya ulikuwa unajua nini kitatokea mbeleni. Ni tatizo pia ambalo linawasumbua watu wengi, na pengine hata wewe unanisikiliza limekutesa mno mno mno, na unashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya hicho unachokipitia au hali ambayo unaipitia. Jambo lingine ambalo linawatesa watu wengi sana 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 sana, wanasema hii ni conjunction fallacy. Kwamba kuna muda unaweza ukahisi kitu ni very general, kwamba ni cha kila mtu, kwamba mimi hata nikidanganya au mimi nisipoamua, kuna watu wangapi ambao hawafanyi au hawajaamua kufanya hiki ambacho nakifanya. Hata nisipofanya vile ambavyo natakiwa nifanye, kwani nini kitapungua kwenye maisha yangu? Au nisipoamua kujishughulisha inavyotakiwa, nitapungukiwa nini? Kwa maana yake unaamua kujifariji ukiamini kwamba labda pengine kundi kubwa la watu hawafanyi kile ambacho pengine wewe ulipaswa kukifanya na unahisi hauko peke yako. Kwa hiyo unajifariji kwa kuona kwamba mimi sio mkosaji mwenyewe, wako wengi sana. Hata nisipofungua biashara, wako watu wengi sana hawawezi kufungua biashara kama mimi, na wengine wameshafanya watu wengi sana. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna nafasi yangu katika hicho ambacho napaswa kukifanya. Jambo lingine la msingi ni kwamba ni gambler toss fallacy. Hii pia ni aina ya dilemma au aina ya reasoning, airline reasoning, au namna ambavyo watu wanashindwa kufanya maamuzi, kwamba kuna muda mtu anaweza akahisi kwamba hicho ambacho anataka kukiamua kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kufanikiwa. Kwa mfano, anaweza kawa ni mtu ambaye pengine ashafanya maamuzi ya mara ya kwanza yakawa ndivyo sivyo, akajitahidi tena akafanya maamuzi mara nyingine ikawa ndivyo sivyo. Nazungumzia watu ambao pengine huwa wanacheza michezo ya kubahatisha, bahati nasibu, kwamba hebu ngoja nijaribu, kwamba hivi nicheze nisicheze, lakini nilicheza kipindi kile nikashinda, au nimecheza nikasikia mtu fulani kashinda, kwa na mimi naweza nikacheza nikashinda, hebu ngoja nijaribu tena, kwa sababu pengine wakati huu ni wa kwangu sasa, hebu ngoja nijaribu tena. Kwa mtu anaingia tena kucheza michezo ya bahati nasibu, na mwisho wa siku kinachotokea sasa kwamba anashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kuamini kwamba kuna nafasi nyingine na nyingine, kumbe kile kitu anachokifanya sio sahihi. Kwa hata katika dilema kuna muda pia maamuzi ambayo unayafanya yanaweza kawa sio sawa na wewe unaona ni sahihi na unaendelea kupotea au kwenda katika njia isiyo sahihi. Wewe unayenitazama muda huu, nataka nikwambie kwamba siku zote mambo madogo madogo huwa yana maana kubwa sana. Na ndio maana kama ukipuuza mambo madogo madogo kuhusu wewe mwenyewe, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kupata madhara makubwa baadaye. Na ndio maana kuna watu pia wanaweza kahisi kwamba pengine hawahitaji kushauriwa, hawahitaji kupata mtu wa kumuelekeza kuhusu mambo fulani. Hapana, unahitaji kujitoa, kujitoa kwa namna ya muda, kujitoa kwa namna ya gharama. Changamoto ni kwamba watu wengi hawapendi kushauriwa. Utamwona anaenda kashauriwa, bwana hiki kitu nimekizoea na ni kitu cha kawaida. Watu wengi sana mbona wanaishi na hiki kitu lakini sijai kuona walalamika au wanasema si mambo fulani na nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unahitaji kupata taarifa sahihi. Sio kila ushauri ni sahihi na sio kila mmoja anaweza kushauri vile inavyotakiwa. Na ndio maana unahitaji kuwapata watu sahihi wakupe ushauri sahihi, wakupatie ushauri sahihi. Nadhani kwa hiki umenielewa. Kwa hata wewe mfanyabiashara, kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, unataka kutangaza bidhaa zako, usisite, jitoe kifedha. Umeona maji kama haya, unaweza kutangaza maji hapa Success Path Network na bado ukaendelea kutengeneza wigo mkubwa wa biashara yako, ukapanua masoko yako kwa namna ambayo ni yaani sio ya kawaida kabisa.
Kwa kuna muda unahitaji kufanya maamuzi, usiwe katika hali ya sintofahamu, kwa sababu usipoamua leo hautoamua tena. Kwa hiyo leo ni siku nzuri kwa ajili yako wewe mwana Success Path kuamua hatima maisha yako. Usiishie njiani tena. Naitwa Kalungu Psychomotive. Kama endapo unahitaji nikushauri, unaweza kunipata kupitia namba za simu 07 55 25 60 39. Lakini pia napatikana Instagram kwa jina la Kalungu underscore Psychomotive, lakini pia Psychzone International. Asante sana. Nyuma ya kamera ni Van Image. Thank you very much.
Ni furaha ya kila mzazi kuona mwanaye anakuwa vizuri katika usalama, afya na hali nzuri kwa kila namna. Toto Point tumejipanga kuwa nawe sambamba katika kuhakikisha malezi ya mwanao yanakuwa mazuri kwa kukuletea mahitaji ya mtoto wako katika gharama nafuu kabisa. Karibu Toto Point ujipatie nguo, viatu, diapers, vitanda, meza, baby walkers, pots, toys mbalimbali na vingine vingi katika mahitaji ya mwanao. Tembelea dukani kwetu Tabata Segerea, Dar es Salaam au tupigie simu kwa namba 0658458248 na kwenye Instagram ni @totopoint_Segerea.